Miujiza yako nifutike hapa. Fanya maajabu niyayuke.
Kila.
Zai. Niambie Zai.
Fresh.
Naona upo umetulia mimi. Nipange.
Wewe acha. Kwanza tuachane na hayo. Yaani kuna kitu kimenitokea mwenzio.
Kitu gani tena? Mambo mengi. Niambie.
Ndio ndo hayo hayo.
Hayo gani tena anaka?
Ndio.
Mikuaje kuaje?
Wewe acha. Nilikuwa natembea kasi. Siko nitokea bwana.
Ilikuwa nyumbani au ilikuwa vipi?
Barabarani nilikuwa natembea.
Katika matembezi yako.
Ndio.
Niambie ilikuwaje?
Nikaenda kujificha. Nimejificha. Yaani Mungu wa ajabu wewe huyu, yaani huyu tumpe maua yake kwa kweli.
Hayo kinganebi.
Ndio.
Ikawaje?
Nikaomba nigeuke jiwe, nimegeuka jiwe.
Unatembea tu njiani ukageuka jiwe, kuna mambo mengine yamefanyika. Kwa hiyo fasta kageuka jiwe nini ile?
Nikageuka jiwe.
Likafanyaje lile mtukufu Kigagula?
Hapa nini? Zaidi ya kunikanyaga tena fanya nini? Oh, nikanyaga mimi huyu.
Zai, pole sana. Pole sana sana, nikwambie kitu. Yote 9 10 mangala. Kilichonikuta mimi. Kalitokea mwenyewe juzi kati. Nipo katika misele yangu nini, nafika sehemu fulani kwanza kuna vitu kwa unajua ile midude kichwani kama minywele kama ilinisisimka ile, si unajua. Naangalia huko, naangalia huko nikapelemba, nikaangalia kuna aje au samna kitu, unajua nikasema kuna nini, sema nikaje ngaje sasa nikasema ndio yule yule. Naondoka mdogo mdogo nafika mbele naona tena sisi tu ile zidi ile. Yaani kama kizungu nikakimbilia hata kimti pembeni. Si unajua nikapembeni nikaja nikakamata ule mtu, si unajua? Baba, yani nageuka hivi nageuka hivi. Sasa hujakuwepo lakini malaika yako alikuwepo. Unajua nikakaa sikio leo ndo anakufa leo. Si unajua nimeangalia hivi katika mti nikaangalia hivi nikaangalia hivi, si unajua nikamkatia mti nakuja juu. Na huyo hapo huyo. Nikaika dawa yangu nikamwambia wewe mtukufu dawa, mtukufu dawa, mtukufu dawa, mtukufu dawa, fanya mpango nifutika. Nikafutika kama chaki pale.
We.
Nimepotea na mimi nimeayuka.
Kia Mungu, yani ningekuwa sio hiyo, sijui ningefanya nini mwenzio.
Sasa mimi najimoya moya natembea na unaniona hii? Nalala nayo, naamka nayo, naoga nayo. Baba shemeji yako naenda nayo. Yaani kokote nipo nayo.
Ila angalia asije akani nini shemeji.
Aichukua ataipatia wapi? Si unajua kuja kwanza ningekaa tu mambo ya riziki, kuna mtu tunaongea naye simu nini, si unajua mambo ya riziki au vipi?
Au basi poa.
Kwa mimi naye tunaonana tunajua au vipi? Lakini uko fresh.
Haya poa. Niko fresh kabisa kabisa.
Uko mzuka. Kabisa. Haya wewe Zai wa kweli.
Poa baadaye.
Ila sikila nimejaa tele kwa kaka, hamna shida. Wala kasheshe tu.
Poa. Poa baadaye. Mungu wa ajabu. Hivi unafikiria nini kuhusu matatizo yote haya?
Nifikirie nini? Mimi ndo sielewi chochote hapa nilipo, nishapagawa, nishapachamwa. Nda.
Sasa wewe ni mwanaume, uelewi kivipi? Changanua akili yako, tunafanyaje?
Mwanaume nini? Mwanaume kwani mwanaume kweli ndio mtu aumie? Au mwanaume akipata tatizo ndo achanganyikiwe au vipi? Mimi mwenyewe nishapagawa, nishachanganyikiwa. Yaani kile nikimsikia ndugu yangu mara nyingi ndo azidi kupagawa. Zai, mimi sielewi chochote wa.
Tunafanyaje? Mimi hata sielewi mwenzio.
Sikiliza nikwambie. Hapa cha kufanya kitu kimoja. Nebi sio kasababisha mambo yote akatufanyia sisi mazingira yote ambayo atuzuru yani yule mpumbavu. Si unaelewa kitu hicho? Sikiliza, mimi nilichoamua mimi hapa. Na tuitie huko kwa Nebi. Tuitie huko kwake. Tumtokee Nebi ndo suluhisho la hili tatizo, tumfuate Nebi. Tuondoke. Twenzetu.
Nebi. We Nebi. We Nebi. Nebi. Sasa ameenda. We Nebi. Habari yako Tausi?
Salama, sijui uko utokapo.
Salama. Naomba nikuulize, hivi umenionea Nebi hapa?
Hapana, sijamuona. Na alafu labda nikuulize kitu. Nebi si ndugu yako? Mbona unaniuliza mimi tena?
Unajua nilikuwa naye shamba, akaniambia anajisikia vibaya, ameniomba kupumzika. Yaani hiyo sehemu ambako wakati tunapumzika sijamkuta hiyo sehemu, kwa hiyo nina wasiwasi na nimeenda nyumbani pia hayupo. Nimejaribu kuzunguka huku na kule kwa marafiki zake, sijamuona pia. Nimeanza kupata wasiwasi kwa sababu aliniambia anajisikia vibaya. Sasa najikuta namuuliza kila mtu, samahani lakini kukuuliza kitu ambacho hakikuhusu.
Bila samahani, lakini mimi sijamuona.
Sawa, asante. We Nebi. We Nebi. Nebi. Vipi, mbona hapo? Sasa kama ulikuwa unajiona una hali mbaya au jisikii vizuri, si ungeniambia niache kulima turudi nyumbani kuliko hicho ulichokifanya. Ndio nini sasa hivi? Ingekutokea hatari yoyote. Nini sasa maana yake?
Kaka, mimi nikuombe tu samahani kwa sababu nilipokuomba kwamba naenda kupumzika pale shamba pembeni ambapo tunapopumzikaga, nikaamini kwamba naweza kufika nyumbani ili nikapumzike vizuri zaidi. Lakini nilipofika hapo, nachokumbuka mimi nikasema ngoja kidogo nijisikilizie hali, maana sikuwa najisikia vizuri. Basi ndo nikazidiwa zaidi, nikalala. Baada ya kulala, hizo ndoto ambazo nimeota ni za kustaajabisha sana.
Ndoto gani?
Yaani nimeota ya kwamba na nguvu kubwa sana za kichawi.
Wewe.
Usituletee mikosi katika familia yetu bwana. Wewe sisi na uchawi wapi na wapi?
Najua utanishangaa sana na una haki ya kunicheka. Licha ya hizo ndoto ambazo nimeota kwamba na nguvu kubwa za kichawi, lakini nimeota pia na uwezo wa kuwasaidia watu, na watu wengi wananiamini juu ya huo uwezo wangu wa kuwasaidia watu, ikiwepo na wewe.
Mimi hapa?
Ya wewe.
Kwa hiyo una nguvu za kichawi alafu unasaidia watu
kabisa.
Nebi, hizi ni ndoto za mchana bwana. Waga hazinaga mapangilio yoyote. Hem, tuondoke kwanza hapa sehemu. Twende nyumbani. Twende.